Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.Balozi Seif Ali Iddi amesema Zanzibar imejitolea na kuwa tayari kuendelea kushirikiana na Misri katika kudumisha uhusiano wa muda mrefu uliojikita katika masuala ya utamaduni unaofanana pamoja na maendeleo ya kiuchumi. Amesema pande hizo mbili bado zina fursa zaidi ya kushirikiana katika misingi iliyoachwa na viongozi waasisi wa mataifa ya Misri na Tanzania, mshikamano unaohitaji kuelekezwa katika ushirikiano wa sekta za kilimo, elimu, utalii pamoja na viwanda. Balozi Seif Ali Iddi alitoa kauli hiyo wakati akizungumza na ujumbe wa wafanyabiashara waandamizi kutoka taasisi mbalimbali za kibiashara wa Misri uliokutana nao katika ukumbi wa majengo ya kasri ya kifalme iliyopo Mizingani Forodhani mjini Zanzibar. Amesema makampuni na taasisi za kibiashara za Misri zina nafasi ya kuangalia fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwa vile Zanzibar binafsi imeshaamua kuimarisha sekta ya utalii ikienda sambamba na mwelekeo wa ujenzi wa miundombinu ya viwanda.
Now we come to the realization. So we welcome you. And I'm sure you had also already some discussion with
Balozi Seif amesema hatua hiyo inayoweza kuungwa mkono na wafanyabiashara hao wa Misri kupitia taasisi na makampuni yao imelenga kuimarisha sekta ya uchumi kwa kupunguza changamoto inayowakabili vijana ya ukosefu wa ajira, kundi ambalo ndio nguvu kazi ya taifa. Amesema sekta ya utalii na viwanda, iwapo wafanyabiashara hao wataamua kwa makusudi kusaidia kuongeza nguvu zao za uwekezaji na taaluma, yanaweza kustawisha pato la taifa na kuibua fursa nyingi za ajira. Mapema kiongozi wa msafara wa ujumbe huo wa wafanyabiashara kutoka nchini Misri, ambaye pia ni rais wa shirikisho la taasisi za kibiashara nchini Misri, Dr. Sharif El Gabal, amesema Zanzibar ni muhimu kwa Misri kutokana na mfanano wa mazingira ya kiutamaduni ya wananchi wake. Dr. Sharifu amesema ziara yao ya siku mbili visiwani Zanzibar imewapa faraja kubwa ya kufurahia utajiri wa bidhaa za viungo zinazozalishwa na wakulima wa Zanzibar wenye kuonyesha ukomavu wa kujituma katika masuala ya kazi za ujasiriamali zilizowapatia kipato.
Zanzibar, because for us Zanzibar is very important for Egypt from a culture and economic and political point of view. And I think that we are not sufficient Egypt.
Amesema yapo mambo mengi waliojifunza katika ziara yao hiyo ambayo imewapa wafanyabiashara hao wazo la kushawishi wataalamu na makampuni ya taasisi zao kuchangamkia fursa za uwekezaji zilizopo Zanzibar katika sekta ya utalii na viwanda. Katika mazungumzo yao, viongozi wa ujumbe huo wa wafanyabiashara kutoka nchini Misri wamefikiria wazo la kuanzisha kituo cha biashara Zanzibar kitakachoshughulikia uratibu wa bidhaa zinazozalishwa nchini Misri kupatikana visiwani Zanzibar. Ziara ya viongozi hao imepata baraka kwa kusaini mkataba wa ushirikiano wa kibiashara kati yake na chama cha wafanyabiashara wenye viwanda na wakulima Zanzibar. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar,